Wewe pia ni hela. Amini usiamini, kama wewe bado ni kijana, basi una nafasi kubwa sana ya kuweza kuzisaka hela na kufanya makosa, kurekebisha makosa, labda na kupata hela. Pengine kesho na kesho kutwa wewe ndio ukawa the next Bill Gates, the next Mo Dewji, the next Bakhresa. Best of luck. Hello everyone, this is Money Matters, kipindi kinachohusiana na masuala mbalimbali ya fedha yanavyoendana na maisha yako. Mimi ni mtangazaji wako Patricia Pamba. Obviously unanijua kwa sababu nipo na wewe kila Alhamis hapa Mwananchi Digital tukizungumza masuala mbalimbali. Lakini leo nipo na kijana fulani hivi. Huyu kijana sasa mtakuwa mnamjua kwa sababu somebody very famous, alafu ni mwandishi kali, mtangazaji hali kuwahi kutokea katika historia ya nchi.
Ya, umeita vyema.
Tutakuwa tuna discuss kuhusiana na vijana na kujitafuta ili kuweza kupata hela. Kuna umuhimu gani wewe kujitafuta ukiwa bado mdogo ili uweze kufikia malengo yako? Mbunda BM.
Mambo bwana, safi.
Poa za kwako.
AK yangu umeitamka vizuri kabisa na nishukuru kwa hilo.
Eh? Hongera sana. Kwanza karibu.
Na asante sana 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 kwa kunikaribisha.
Okay.
Unajua natamaniki sana kufanyaga interview.
Lakini
Nimekwisha wahoji sana watu.
umechoka sasa.
Nimechoka sasa na mimi nataka nihojiwe na mimi yale ambayo nilikuwa nazungumza na watu.
Umeamua upande wa pili. Sasa Mbunda, watu wanakuonaga kwenye Morning Mwananchi.
Mm.
Kwa hiyo ni kidogo nakuwa hakuelewelewi. Alafu kila siku unatuambia kwamba wewe ni mtangazaji hali hali hali.
Mm.
Sasa ukisema hali hali unalipwa mkwanja mrefu, hali nini?
Aha.
Yaani hebu tueleweshe vizuri.
Swali zuri. Nikisema hali simaanishi mkwanja unaolipwa. Kwa sababu hali wa mtu ningesema mtangazaji analipwa hela nyingi. Sawa. Kusema hali maana yake ni kuanzia kwenye content au maudhui ambayo anayatoa.
Okay.
Maudhui ambayo yako hali. Lakini tofauti ya kwangu mimi na watangazaji wengine pia inaleta uhali zaidi. Wewe ni mtu ambaye tumeshuhudia, tumekutana mara nyingi sana. Nafanya asubuhi kipindi cha masuala ya kila siku, current affairs, lakini pia unakuta kwenye kipindi kingine ambacho kinahusisha na masuala ya comedy, wewe shahidi, lakini pia unakutana na mimi tena kwenye kipindi kingine cha masuala ya entertainment ya Mwananchi Extra.
Yeah. Ndio. Linki. Yeah. Mwananchi Extra.
Kwa hiyo kuanzia hapo tunadhani ushaanza kuona uhali uko wapi.
Uhali wako ulikuwa.
Ehe, uhali uko wapi?
Safi sana.
Lakini ukizungumza kwa swala la pesa, pesa haileti uhali. Uhali wangu ni priceless. Kitu ambacho huwezi kupima kwa kiwango cha pesa.
Yeah. Kwa pesa kabisa. Na kweli kwa sababu sasa hivi hata ukiambia kwa hizo skills ulizokuwa nazo za kuweza kujibadilisha badilisha, ukatoka kwenye current affairs ukaingia kwenye entertainment, kwenye comedy, sababu hivyo ni vitu tofauti.
Tofauti kabisa.
Kuna watu ambao wataweza kufanya current affairs lakini ashindwe kupiga entertainment.
Ni industry tatu tofauti.
Lakini wewe unaitwa, wanasemaga all weather ile. Unaweza kufanya kila kitu. Kwa kweli kweli wewe ni hali. Umeona ni hali. Halipo mkwanja mrefu lakini ni hali.
Ni hali, umeanza kuelewa sasa.
Nimeanza kuelewa kabisa na natumaini hata mafans wako huko na wasikilizaji wameshaanza kuelewa hali unaoongeleaga kila asubuhi kwenye Morning Mwananchi uko wapi.
Ni upi, yeah.
Sasa unajua wakati nilikuwa nafikiria kufanya hii topic ya kuhusiana na vijana kwanza kujitafuta mapema, nikasema nani atafit? Nikasema kuna mtangazaji wetu hali ambao yupo hapa ambao anaweza akaongelea kuhusiana na mambo, kwa sababu naona kwenye uhali wake na umeongelea vitu tofauti tunavyofanya, nimeona hiyo kitu ya kujitafuta.
Anaweza kafaa.
Na hicho ndo center ya topic yangu siku ya leo, sababu nilikuwa nataka leo tuongelee mambo ya tuvue Money Matters sana, tuwe vijana, tuongelee namna gani kijana anaweza akatusua kwenye haya maisha, sababu mwisho wa siku sisi wote safari yetu ni kutaka kutusua. Sasa wewe ukiachana na uhali wako wa hapo Mwananchi, una uhali gani mwingine huko nje?
Tofauti tofauti tofauti. Umezungumza
Kwa sababu unasikia kwanza wewe baba mwenye nyumba bwana.
bwana, nina nyumba imekuwa gumzo sana bwana. Bwana nina nyumba bwana, nina nyumba.
Imekuwa gumzo sana.
Sitaki kusema ni wapi nitasema lakini baadaye, lakini nina nyumba jamani ambayo nasimamia. So kwa kipindi fulani babangu wakati anaondoka Dar es Salaam, ile nyumba aliacha kwenye mikono ya mtu. Sasa mimi nilivyokuja kupata akili nikasema sawa ni kidogo lakini ngoja niwekeze akili yangu na muda na nini na nini. Kwa hiyo hata kesho kutwa nitakapotaka kujenga nina kakiwanja sehemu hivi za mjini mjini. Kapo kasiri sana.
Kasiri sana, akajulikani.
Kasiri sana. Sio rahisi watu kujua. Na umezungumza kuhusu swala la kujitafuta hapo. Hili swala ambalo unajua kwa mazingira ya Afrika hatujatengenezwa katika masuala ya kujitafuta tukiwa wadogo. Ndio maana tunaona hata shule tunasoma masomo mengi, sijui 10 na ngapi. Hiyo ni tatizo.
Alafu mwisho wa siku unaenda kuapply wapi hayo mambo uliyosoma kibao?
Unaenda hakuna unachoenda ku apply. Hilo ni tatizo. Kujitafuta kwanza inabidi tungeanzia kuanzia chini, kwa maana ya kwamba mimi nikiingia ni concentrate na kile ambacho nakiona kiko bora. Lakini kwa nchi za Afrika tunaamini ukiwa na varieties ya vitu ndio unaweza ukaja kufanikiwa kwa rahisi, ambalo sometimes inaweza kawa ndio, lakini kwa kiwango kikubwa kwa uelewa wangu ni hapana. Mimi nimejitafuta sana. Na kujitafuta kwangu hakukua katika taaluma sana sana, ilikuwa katika skills, uwezo wa kufanya taaluma ndo skills eh?
Hapana.
Eh.
Taaluma ni kitu ambacho mtu anakuwa amekisomea, amekibobea nacho.
Mm?
Mfano, mimi hapa na taaluma ya uandishi wa habari, taaluma ya ualimu, udaktari, etc.
Mm.
Ambayo nje ya taaluma yako unaweza kuwa unafanya kitu extra. Mfano, kama mimi ni mwandishi wa habari ndio taaluma yangu, lakini nje ya uandishi wa habari labda nina duka.
Mm.
Ushaelewa? So that's something extra.
Mm.
Lakini taaluma ni kile kitu ambacho mtu ndio hicho umekisomea, umespecialize, una certificate za kuprove kwamba this is what unafanya.
Okay. Okay. Okay, sawa. Sawa. Kwa hiyo mimi nilipambana sana kwenye skills na mimi nilikuwa napenda sana burudani tokea nikiwa mdogo. Kwa maana ya kwamba nilikuwa ni mtu ambaye nikikaa sehemu lazima watu wafurahi ama waburudike kwa kile nitakachokiongea, nitakachokifanya na etc kama ambavyo pia umesema hapo. Kwa hiyo tokea nikiwa etc etc, sio kaona kwamba namna gani.
Jamani, ETC manake mengine mengine sisi tuka tumewaacha nyuma.
Kwa hiyo tokea nikiwa mdogo nimekuwa ni mtu ambaye ninajitafuta sana kwenye taaluma. Kila ninachokiona mimi nisemaga kama ningekuwa ni mtu ambaye nina uwezo wa kufanya kila kitu kizuri, mimi ningefanya. Unaona vizuri kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nikionaga, nikaanza kufuatilia mpira, nikaona wachezaji na nini, nikaingia kwenye soka. Kuingia kwenye soka mapambano yakaenda yakaenda, lakini kuna kipindi likakatwa lile, nakumbuka nilipewa kauli moja tu na mzee wangu akaniambia chagua kimoja, mpira au kusoma. Nikaona mzee ushafika huku tena. Basi mzee nasoma, unajua eh. Tukaingia hapo tukajaribu kwenye mziki, tukaona huku kila ukiangalia na huku mbona kama huku watu wanasota sana huku, unajua tuangalie huku twende kwenye maigizo hapana, tukaingia kwenye comedy tukaona hapana, tukajaribu sijui DJ tukaona hapana, tukaingia tukajaribu utangazaji kidogo, nikaona ndo watu kidogo wanaambia hapa hapa mbona kama panakufaa hapa.
Mambo hayajipi. Inakuja kuja.
Umeona eh? Kwa hiyo ukaona okay, baada ya kujitafuta sana unaona okay, labda hapa ndo hapo tukajaribu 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 mpaka hapa tulipofikia. Lakini sio kwamba tumemaliza kujaribu au nitaendelea kujitafuta, nitaendelea kujitafuta usikute hata kesho na kesho kutwa ukanikuta niko kwenye kilimo huko labda au niko kwenye masuala ya usafirishaji na mambo mengine kama hayo.
Taendelea kujaribu. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo
Lakini sasa hiyo wewe kuweza kujaribu vitu mbalimbali, umesema ulifanya sijui DJ, sijui football, sijui nini, imekujengaje wewe kufikia kuwa mtu wa leo? Kwa sababu ili kujijenga wewe mtu wa leo, ukiwa mtu wa leo na unakifanya vizuri unachokifanya leo, hiyo yote ni pesa. Na hata kwenye kujitafuta kote, kama ulivyokuwa unasema, uko unaona hapa vipi, hapa vipi, pia unaangalia pia pesa. Hapo unaona watu wanasota sana, sitotoboa, hapa vipi, hapa vipi. Kwa bado mwisho wa siku tunaangalia pesa. Lakini wewe kujitafuta huku na huku na huku kukusaidia kukujenga ili leo uwe kuwa the best katika unachokifanya sasa hivi.
kwanza kuna unajua ili uwe bora lazima uheshimu anachokifanya mtu mwingine. Na heshima inakuja wapi? Heshima ni pale ambapo utajaribu afu utaona kimekushinda.
Na kweli kabisa.
Umenielewa vizuri eh? Yaani wewe muone mtu anafanya biashara afu mbona rahisi tu afu kaingia kakutia hasara za kutosha kaona okay.
Rahisi. Fanya wewe.
Kwa hiyo ile imejenga heshima, lakini pia imenijengea moyo wa uthubutu kwamba unaweza ukafanya kitu kikashindikana, ukashindwa, inabidi ufanye tena, utashindwa, inabidi ufanye tena, uangalie ufanye kingine au uendelee na hicho hicho. Lakini pia imeniletea changamoto moja. Changamoto ambayo kuna muda unafika unakaa unafikiria unasema sasa hapa navumilia au napoteza muda.
Yeah.
Umenielewa eh?
Swali zuri sana hilo.
Ehe.
Unavumilia ama unapoteza muda?
Au unapoteza muda. Sasa unaona sasa mbona kama vile mimi nakomaa na hiki kitu, yaani niendelee kukomaa nacho au unapoteza muda niende kwenye kitu kingine. Kwa hiyo usikute kwamba ningekomaaga labda kwenye football huko na vitu vingine ningekuwa nishatoboa. Lakini baada ya kuona mbona kama nimekomaa sana, hebu ngoja nijaribu njia zingine pale ndo. Kwa hiyo
Lakini ngoja kabla haujaendelea, nataka utuambie ni viashiria gani au ni vitu gani ambavyo vinakufanya mtu aanze kuwaza kwamba hii hapa na ni kitu ambacho nahitaji kuvumilia au ni kitu ambacho napoteza muda. Ni vitu gani ambavyo unahitaji kuvipata ukiwa wakati unafanya hicho kitu unachokifanya ili uweze kuelewa kwamba hiki ni either kitu niendelee kuvumilia kwamba ndani labda mwaka, miaka miwili kuna kitu fulani nakipata. Hivyo vitu unavyotaka kuvipata ni vitu gani?
Unafuu wa kile unachokifanya. Yaani baada ya kuingia kwenye masuala ya uandishi na utangazaji kidogo kuna kaunafuu fulani hivi nilikapata. Yaani kaunafuu ni kadogo lakini angalau sasa kuna vitu vilianza kukubali. Yaani kidogo yani unaona kidogo kuna
Kigongesha kididi kinatiki.
kweli yani watu wanakuheshimu mtaani, watoto wanapiga sound wanakubali. Sio wanakuona, unajua ile unaona kumbe naweza nikakomaa hapa unajua.
Wanakuwa respect mzee.
Lakini sasa lakini nilipokuwa nafanya UDJ huko anakuona nani? Unaimba anakuona nani huko? Unafanya movie hujatoboa amekuona nani? Unafanya soka nani anakuona? Lakini ukianza kuona watu wanaanza kuheshimu kile unachokifanya unaona bwana. Bwana kumbe anakifanya hiki bwana, unaona okay. Sawa sijaanza kupata hela lakini umeshaanza kuheshimu. Maana hela ndo zitaanza kuja hapo taratibu taratibu. Kwa mimi nadhani ni yale mapokeo ambayo Watu yanapokea kuna kale kwa unafuu na ukapata. Ukiona umefanya kitu afu kaanza kupata kwa unafuu hata kwa 1%, yaani ukisogea hata kwa 1% basi ujue una nafasi kubwa ya kufika 100%. Tofauti na ukafanya kitu kwa muda mrefu alafu hujasogea hata 1%.
Afu umebaki hapo hapo.
Achana nacho.
Yeah. Kuna kitu ulisema wakati unaongea kuhusiana na mambo ya wazazi, ukasema kwamba kuna kipindi hata mzee wako ikabidi akuulize chagua kati ya mpira au kusoma.
Mm. Mm. Mpira na kusoma. Nikulipia ada au nikununulie vifaa vya michezo.
Yeah, exactly. Lakini sasa hapo ndo nataka tuongelee kuhusiana na huyu kijana kwenye kujitafuta. Mtoto kuanzia toka akiwa mdogo mpaka anakuja kuwa kijana. Obviously kwanza ukiwa mtoto unajua ndo unajitafuta zaidi bila wewe kujua, kwa sababu ndo ule muda ambao utaona kitu fulani unataka kufanya.
Mm. Mm.
Tofauti tukiwa wakubwa, ukiona kitu fulani unaweza ukataka kufanya, lakini utaanza kwanza, lakini mimi sijui kitu fulani. Tafuta mtoto kila kitu anakimbilia. Kwa hiyo mzazi ana nafasi kubwa sana ya kumjenga mtoto. Lakini vile vile tumeona mifano mingi hai ambapo wazazi waliamini katika vipaji vya watoto wao, alafu leo hii ndo wametusua.
Mm.
Mfano Diamond.
Mm.
Ukiangalia msanii kama Diamond, mamake aliuza cheni yake ya gold kwa ajili ya kumsponsor aende studio, lakini leo hii Diamond ndio anaingiza mkwanja mrefu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku mzazi ana nafasi gani katika kumtengeneza huyu kijana huyu ili moja aweze kutusua kwa kupitia kipaji chake, lakini pia asiache masomo, kwa sababu pia kuna statistics ukiangalia msanii pia akiwa amesoma kuna aina fulani ya vitu ambavyo vinamsaidia, sababu atajua jinsi ya ku deal na watu, madili yakija atakuwa anaelewa hii deal na nature gani. Watu kama kina RK kwa sababu hawakuendaga kumalizia kusoma vizuri, umekuta kama kuna vitu vingine walikuwa hata hawaelewi kwenye contract zao, hawana hata rights kwenye contract zao wao wenyewe ambazo walizitia sahihi. Kwa hiyo elimu bado ni muhimu. Mzazi ana nafasi gani ya kuweza kubalansisha, sababu mwisho wa siku kipaji ni hela, na sisi bado tunajiangalia.
Ah, kweli. Unajua kuna nishafanyaga, nilipitaga pitaga maeneo tofauti tofauti, nikagunduaga kwamba sehemu ambayo mtu anaweza akapata hela nyingi sana, ziwe za ghafla au za nani, ni kwenye kipaji anachokifanyia kazi. Yaani tofauti na taaluma fulani ambayo nimesomea, yani kwa mfano nimesomea kuwa accountant yani. Kwa hiyo kuna swali mimi naulizaga, hivi wale tela wale mbona wanaga kozi wale tela wa benki wale? Kuna hawanaga kozi wale, ujue wale wako wewe ukisoma
Itabidi tena tukaulize wenyewe pale. Unaenda pale unagonga kwa tela. Tela wani unagonga. Alafu pale matela bwana. Nyie tellers nyie mnatusumbua sana.
wale hawanaga
Tellers unaweza kukuta tellers ziko 8 lakini zinazofanya ambazo zina watu ziko 2.
nifanya kazi. Eh bwana, afa hawana kozi wale ujue.
Tutaanza kuwagongea matela ili mweze kutuambia mlisoma wapi.
Wewe ushakuona chuo kinasema kwamba kuna kozi sijui ya kuwa tela eh.
Kwa ya tela.
Mimi naonaga tu wanasoma accounting, sijui banking, sijui nini nini, wanakaga wote pale vidirishani.
Ndio wana
Sawa, lakini kwa nafikia kuhusu umuhimu wa mzazi. Mzazi anaweza akaplay part kubwa sana endapo akaelewa kile ambacho kinafanyika ni nini. Mzazi ambaye amekosa elimu si rahisi kumwacha mtoto wake ambaye, kama umeshawahi kuobserve, ushawahi kuangalia, si rahisi kumwacha mtoto wake ambaye ana kipaji fulani apoteze muda mwingi kwenye kile kipaji zaidi ya elimu.
Kwenye kipaji.
Sio, unaelewa vizuri.
Nimekipata.
Tofauti na mzazi ambaye ana elimu kubwa sana, ana option nyingi za kumpa mtoto. Yaani anajua kabisa kwamba okay, muda huu atafanya hiki, muda huu atafanya hiki cha kipaji chake.
Atafanya kile.
Ndoto nyingi zimekatishwa sana kutokana na hawa watu wetu wa karibu kutukatisha. Sio kwamba tu hatuna uwezo wa kufanya vitu, lakini kutokana na imani zao juu ya vitu hivyo.
Tunao.
Kuna mtu mwingine anaamini kwamba ukishasoma sana, yani una madigrii 6700 unaweza kutapata hela nyingi, lakini mwisho wa siku ni kurudisha nyuma.
Ndio hela hiyo.
Ukishasoma sana kwa nature ya Tanzania, utasoma, baada ya kusoma utapata kazi, utalipwa mshahara. Hakuna tajiri wa mshahara.
Hakuna cha juu ya mshahara kabisa.
Umeona eh? Kwa hiyo utasoma, utapata kazi, utalipwa mshahara, ukishapata mshahara utastaafu, utaanza kukimbizana na nini nini FFF sijui nini hizo. Tutakimbizana we, tukishakimbizana pale utapata milioni sijui ngapi hizo, umezeeka, umestaafu. Ndio maana kupata matajiri vijana kwa kipindi hiki ndo wameanza. Lakini kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana kupata tajiri kijana, kwa sababu mpaka muda wa kumaliza kila kitu, zile struggle ambazo zimewekwa, zile hustling ziko static, yani kwamba utaanza hapo, utaenda hapo, utaenda hapo, utafika hapo, utateseka, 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 utapata hela kidogo, utanunua gari, utateseka, utateseka, utajenga nyumba Mabwepande, baada ya kujenga nyumba Mabwepande utastaafu.
Yeah. Ilikuwa ni ngumu sana kweli. Tena hilo la jumba hilo, mtangazaji hali hilo hapo ni muhimu sana kwa sababu hata mimi na madha yangu tunagombanaga sana kuhusiana na haya mambo ya kujenga, sababu kama ulivyosema wenzetu kwa zamani walikuwa wameshawekwa kwenye mfumo wa kwamba unaingia darasani unasoma.
Ehe. Eh. Ya kujenga eh?
Kwanza kusoma unachelewa mpaka wewe umeweza kufanya hivi. Sawa kwa watu wafupi kama sisi hapa miaka 6 bwana, huku bado huko huku bwana.
Mpaka bado hujafika.
Umeona? Kwa unakuta mtu darasa la kwanza ana miaka 10, 12, wakati sasa hivi 12 mtoto anamaliza darasa la 7. Umeona utofauti huo? Bado akili zake ziko kwenye kujitafuta. Yaani mtu mpaka anakuja kumaliza form 4 na miaka 15, 16 bado ana akili ya kwamba au nifanye hiki, au nifanye kile. Lakini tofauti na zamani mtu anakuja miaka 20 ndio anamaliza form 4. Yaani anajua pale nikimaliza hapa bora niende kwenye chuo cha ualimu, nipate ualimu, niingie nikasome, nikajenge, nioe.
Kupata kazi ya walimu. Walimu unalipa, kazi zipo za ualimu. Sasa hivi hakuna. Ni kutokana na nini?
Ah, na kweli hiyo
Ni kutokana na zamani. Yaani bado kuna zile fikra za kizamani.
za kizamani.
Lakini pia exposure.
Eh, kweli.
Mzazi ana exposure aina gani? Yaani amekuwa akiona vitu vikifanyika kwa kiwango gani? Pia ni sisemi wazazi wetu wa zamani walikuwa wana exposure, lakini zamani teknolojia ilikuwa ndogo sana kiasi cha kwamba kujua kiasi gani ambacho analipwa mtu kama Neymar tuseme au Cristiano Ronaldo, au kuona pesa ya show ya msanii kama Drake sijui nini na nini na nini au Diamond tu kumuona na vitu na nini.
Tofauti na sasa. Ni shilingi ngapi? Eh.
Kwa zamani ilikuwa ngumu sana, lakini kwa sasa hivi vinaonekana. Kwa hiyo nithubutu kusema kwamba wazazi wanaweza wakasaidia sana kuhakikisha kwamba mtoto anajitafuta katika kiwango kizuri. Yaani mtoto namuona tokea akiwa mdogo anafanya vitu. Mimi nitakutolea mfano Abby Chams.
Eh.
Anajiita Abi Car. Umeona? Kwa nini namtolea mfano yeye?
Yeah.
Kwa sababu familia yake iko exposed.
Yeah.
Wanaona vitu kutoka sehemu mbalimbali na nini na nini na nini. Ndio maana
Hata uwezo wa kufikiria mambo kutoka nyanja mbalimbali ni mkubwa.
ni mkubwa. Ndio maana imekuwa rahisi pia kwa familia yake kumruhusu yeye kufanya mziki toka akiwa mdogo, anapiga vyombo vya kutosha, lakini pia alikuwa anasoma, sijui kama anasoma, tufanye anasoma, umeona, na vitu vingine.
Eh. I mean, yawezekana pia labda wazazi walimuona anajua kuimba toka alivyokuwa mdogo, lakini wakasema ili kipaji tukikuze vizuri, hebu tumuexpose kwenye kuplay instruments, kwa sababu kwa mtu ambaye anajua kuimba, akiweza kuplay na instruments, anakuwa ameupiga.
Aha. Sasa umenielewa. Sasa umenielewa. Lakini nyie kwa
Kweli, maana sidhani kama Abi aliamka, "Mommy, daddy, today I want to play violin."
kwa hiyo ndio hivyo. Yaani alionekana akiimba, akatengenezewa mazingira ya muziki.
Akatengenezewa mazingira ya muziki.
Na nikwambie tu baada ya miaka kadhaa anaweza kaja kuwa ni mtu ambaye anapiga hela nyingi sana kwenye muziki.
Kweli.
Hela nyingi sana kwa sababu tayari kishatengenezewa mazingira tokea mdogo ya kujua muziki. Abi anaimba kuliko wasanii wengi wakubwa ambao ukiweka A list ukimweka na yeye unaweza kukusanya wote A list wote watano wakae hapo na yeye peke yake. Yeye anafanya vizuri, anaimba vizuri kuliko wao wote kwa sababu katengeneza, na bado mdogo, katengenezewa mazingira mazuri.
Akasukua kabisa. Ni kweli.
Wazazi waliona okay, kuna kipaji hiki. Ngoja tukiongezee minyama minyama hiki kipaji kijae jae. Kweli kipaji kimejaa kimeondoka na sasa hivi kana kula mikataba huko, umeona eh?
Ijae. Na kinaonekana. Na hata international opportunities kwake siku hizi kama unaona ni nyingi sana kuliko hata za humu ndani, na tunajua, we all know kwamba international opportunities zina hela kuliko hata national opportunities bwana.
Lakini wewe sasa katika familia zetu hizi za chini ukionekana unaimba utakuwa unaimba kwenye birthday.
Kweli.
Una birthday, njoo tuimbie happy birthday.
Birthday to you.
Hey, mtoto jamani anaimba huyu, mtoto ameimba, imeishia hapo. Yaani hakuna, kwa sababu ni ngumu sana wewe ukiwa mdogo kama una kipaji kujua namna gani ya kukifanya kwa kipaji chako kiwe fursa.
Imeisha hiyo. Kweli.
Wewe utafanya tu kwa sababu una
Actually umesema hivyo umenikumbusha kwamba hata Beyonce ukiangalia documentary zake toka alivyokuwa yuko mdogo alikuwa anatengenezewa mazingira ya kuimba, anapelekwa mbele za shows, anapelekwa kwenye mashindano, kanaenda kuperform katoto kana miaka 7. Sasa hivi mwangalie Beyonce, among the richest artists in the world.
Kabisa. Kwa hiyo fursa anaiona mzazi kwa kipindi kile.
Ni kweli.
Kwa kipindi hicho mimi mdogo na miaka 9, 8, siwezi kuona kama hili ni fursa. Mimi nitakuwa nafurahia tunavyoona watu mnanifurahia, basi nimemaliza nitaenda zangu hivi.
Sasa je, mzazi asipoona fursa, una enjoy.
Lakini mzazi akishaona okay, udogo anaweza kufanya hiki kitu, anachora sana tuseme, anakuchukua anakupeleka huku, watu wanakuona na nini na nini, from there akifika umri fulani anakuwa anaanza kutengeneza pesa. Kwa hiyo tumefungwa katika tulifungwa labda tuseme, labda sijui kwa vizazi tunaanza kufunguka katika vizazi ambavyo vilikuwa vimebanwa sana na changamoto ya kuamini katika msingi ambao lazima upite hapa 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 ili ufike sehemu fulani, au msingi ambao lazima na wewe uteseke ili upate hela.
Lakini at least sasa tunaweza kufungua.
Sio mimi naweza kukusaidia ili uweze kupata hela kwa urahisi au ukajitafuta ukajipata kwa urahisi. Ni kizazi ambacho tulitengenezwa katika mazingira, wewe lazima uteseke, lazima uhaso, lazima upambane.
Alafu bwana, ndio maana siku hizi wanasema kwamba jamani, ukiona nafasi yako ya kutoboa, inawezekana mzazi hakukuona kwamba hii ni fursa kutokana labda na exposure au na kutokujua mambo, lakini unavyokuwa naamini kwamba wewe mwenyewe una nafasi ya kujijua, unaweza ukajitambua kwamba mbona kuna kitu fulani nafanya ambacho kitu ninachokifanya nakiona kabisa kwamba kinaweza kanitengenezea pesa au ni fursa. Pale utakapojijua, ni wajibu wako pia kujitambua na kulifanyia kazi na kulisimamia wewe kama wewe, kwa sababu watu wanasema kwamba bwana, ukipata nafasi ya kutoboa, hata kama hii nafasi ni shortcut, bosi katoboe, kwa sababu hakunaga tuzo ya kuteseka.
Sawa, sasa umesema hivyo, lakini sasa kwa mfano mimi ndo mtoto mdogo na miaka 7. Nayajuaje yote hayo?
Ndio maana nimesema kama mzazi uliokuwa naye Hana ile exposure ya kuweza kutambua kwamba huyu nanilii kijana labda au mwanangu ana kitu fulani, ni expose kitu fulani. Obviously hatuwezi kuwalaumu wazazi, wanasema mzazi hakosei, kwa sababu pia wazazi nao hawazaliwi wakapewa kitabu hiki hapa ni kitabu cha kukuza mtoto wako. Kwa hiyo kama ikatokea umezaliwa kwenye familia ambayo wameshindwa kutambua uwezo wako, kadri unavyozidi kukua, kuna umri ambao ukifika wewe pia unaanza kujitambua wewe kama wewe. Ukiweza kujitafuta sasa, ndio kujitafuta tunaposema, unaanza kujua, ah, kumbe mimi napenda kuimba, kumbe mimi napenda kitu fulani.
Kujitafuta.
Basi jiendeleze, kwa sababu wazazi wako hawakupata hiyo opportunity ya kuweza kujua, lakini wewe una hiyo opportunity ya kujijua mwenyewe. Afu mwisho wa siku maisha ni ya nani? Ya kwako.
Maisha ni ya kwako wewe.
Lakini vile vile tulisema kwamba wakati naanza nilisema mimi ni pesa, si ndio? Mimi ni pesa, wewe ni pesa, hata wewe mtangazaji hali ni pesa.
Mimi ni kitita cha kutosha.
Basi tufungie kwa kutuambia inakuwaje kwamba wewe mwenyewe ni pesa.
Kwanza kuna nataka niweke sawa. Kuna changamoto kwanza ya kujua hicho unachokifanya kinawezaje kuwa pesa. Mfano, nimeshasoma. Sawa, mimi nafundishwa tu shuleni tunafundishwa. Utasoma hiki, utasoma hiki, utasoma hiki, katika chuo nitakutana na course inaitwa sijui nini nini nini, human resources sijui nini nini. Ile human resource itakuwaje pesa? Yaani mimi naiconvert vipi iwe pesa?
Kwa hiyo hapo ni somo lako au ulichokisoma akilini utawezaje kukibadilisha kuwa pesa?
Sio iwe mshahara. Convert kiwe pesa.
Hiyo ni moja. Ehe.
Hiyo ni moja. Yaani lazima ujue kwamba hiki kinachokisoma hiki mimi kitawezaje kuwa pesa. Lakini pia jitengenezee thamani. Thamani ya sasa hivi haitokani na unachokifanya. Tuseme unachokifanya. Thamani sasa hivi inatokana na ubora. Wewe upo katika ubora kiasi gani? Kwa maana mimi brother wangu mmoja hivi naweza kumpa shout out hapa, anaitwa Emmanuel Mbunda, alisha kuniambia kwamba usikubali kuwa kawaida.
Okay.
Kwa thamani yako haitengenezwi na ukawaida uliokuwa nao. Thamani yako inatengenezwa na namna ambavyo hupo sio kawaida.
Kwa hiyo inawezekana bwana nikajijua kwamba mimi najua kuimba. Lakini nikaenda nikaimba nikasema mimi nataka kuimba kama Jay Melody. Kwa hiyo kutoka hapo hauna utofauti. Kwa kila mtu, kwa nini wakuangalie wewe wakati Jay Melody yupo?
Maanake umeimba kawaida, umeimba kawaida. Kwa hiyo inabidi ujitengeneze usio kawaida. Ya don't be normal.
Thamani.
Kwa hiyo unajitengenezea thamani yako. Lakini pia pesa siku zote, yani mtu akikuona wewe siku ya kwanza vile utakavyozungumza ndivyo ambavyo kwa dakika kadhaa tu za kwanza vile ndio atakapokuchukulia maisha yako yote atakayoendelea kukuona. Kwa hiyo inabidi ukikutana na mtu, jitengeneze mazingira ambayo mtu anaweza akakuona wewe ni mtu wa thamani. Thamani haiji kwa namna ambavyo sijui ulivyovaa sijui na nini. Neno lako la kwanza utakavyozungumza, namna ambavyo utafanya zile body language sijui na nini, yani vile vinakusaidia sana. Yani mfano, kuna mtu alitolea mfano wa kiganja cha mkono hiki, na akasema kuna vidole vitano hivi, hii kimoja utaipa A B C D and E, sio umeelewa vizuri. A maana yake ni appearance, namna ambavyo utaonekana kwa watu, sio umeelewa vizuri. Siku ya kwanza umetokea hivi utakavyoonekana. B maana yake ni body language, namna ambavyo
Okay. Mwili wako unatoa lugha gani?
lugha gani, yes.
Unawasiliana vipi kupitia mwili wako?
Lakini C hiyo maana yake inakuwa ni confidence utakao kuwa nayo. Kwa hiyo hivi vitu vitano inabidi uvikumbuke. A, B, C ni confidence. Kwa wakati mmoja hivi vitu vyote inabidi ukitokea tu kwenye hadhara ya watu ama nini inabidi uwe navyo.
Una confidence.
Lakini D ni discipline, lazima pia iwepo. Nidhamu, umeona eh? Alafu hii nimesahau.
Una fail mtangazaji hali.
Wala hii nimesahau kwa sababu nimekurupuka tu. Hii ni nini? Hii ni nini?
Basi tukikumbuka tutakuwekea pale chini.
Kwa sababu baki moja tumebaki hii ambayo tutakuwekea hapo. Lakini hii ya mwisho nimesahau. Hizo wewe ukiona inaofaa hapo weka, lakini hizo ni za muhimu. Unapotokea inabidi uwe na hivyo vitu. Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza vikakufanya mtu akakuamini, na baada ya kukuamini atakufanya uwe pesa. Mimi naweza nikawa natengeneza chapati ya duara nikawa naiuza kwa shilingi 300. Ushakufikiria kutengeneza chapati ya pembe tatu ukaiuza kwa shilingi 500?
Okay.
Kujiongeza.
Kujiongeza kweli na kuwa tofauti. Basi mtangazaji hali kuwahi kutokea katika historia ya hii nchi, Mbunda BM, nikushukuru sana mzee kwa kuungana na mimi leo katika studio zetu tukidiscuss haya mambo, kwa kuwa ni muhimu sana kwa kweli, kwa sababu usipojitafuta, usipojijua na usipojua kile unachokifanya kitageukaje kuwa hela, kwa kweli unakuwa umefeli.
Ndio, ndio. Kabisa.
Respect sana mzee wangu. Karibu sana.
Nakubali sana.
Siku nyingine tena tuje kujadiliana na mambo makubwa, labda tuta invite labda siku nyingine na Wageni wengine waje kutupa mawazo yao.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Money Matters ambacho tunakuja kila Alhamisi saa 4 asubuhi katika channel zetu za Mwananchi Digital. Mimi ni mtangazaji wako pendwa Dietricha Pamba, niko na wewe kila wiki. Kwa hiyo najua lazima nijue tunazungumzia masuala mbalimbali ya fedha inavyoungana katika maisha yako, lakini leo tulikuwa tunazungumza namna ambavyo ukijitafuta utawezaje kutengeneza fedha wewe mwenyewe, kwani wewe ni fedha kama mimi nilivyo kwa fedha. Mimi Dietricha Pamba, ukitaka kunipata katika mitandao ya kijamii utanikuta Instagram Dietricha Pamba, Twitter Dietricha Pamba, LinkedIn Dietricha Pamba. Hala at me anytime, tuzungumze mawili matatu na uniambie pia, tupa comment zako pale, hata kwenye Mwananchi Digital hapo YouTube, tupa comment zako pale utuambie, je, wewe ulijitafuta kivipi hadi ukafika hapo ulipofika na una mipango gani kuendelea mbele. Tukutane wiki ijayo.